Wa usikii mazee huko hivyo pande za Bomet. Naona mzae fulani ako miaka 35 amekata watoto wake wawili vichwa. Mmoja ako miaka 2, ule mwingine ako miaka 7. Mtaa inaitwa Konoin pande za Bomet. Sasa amini usiamini, huyu jamaa anaitwa Geoffrey. Na huyu Geoffrey ile njia alitumia kukata watu wake vichwa ilikuwa through kutumia kisu ya jikoni. Unanipata? After vile alipiga hiyo shughuli, aliacha awa junior hapo hivyo kwa kitchen na Bazenga akaingia ingia. Wife wake wa huyu Geoffrey hakuwa mtaani. Vile saa wife anarudi, ai anashangaa kumenyamaza, kwani labda kuna namna gani. Kidogo kidogo saa akiingia kwa keja, ndio bloodstains zinamlead aende moja kwa moja mpaka mahali kwa kitchen iko, na ndio bana anaenda anapata wa junior wake hapo hivyo mazee uanga mbaya. After hapo anapigia authorities, anawaambia mazee that kuna 1 2 3 4 5 6 yenye imenihapenia mtaa yangu. Sasa ni authorities bana zikam ile kujaribu kuangalia wanaweza wakamsaidia ni aje. So wanakuja wana process hiyo crime scene bana, waniangalia, wanachukua hiyo kisu yenye suspect inasemekana alikuwa ametumia. Then sasa suspect mwenyewe vile tunabonga saa hizi mazee usikii bana ameshatiwa mbaroni. Unanipata? Na investigations ndio zinapata chance ya kuendelea, ndio hata watu wajue hii mtaa rada namna gani nili happen. Lakini sasa unacheki hiyo story ya huyu ya Konoin ya Geoffrey, hebu achana nayo kidogo. Huko hivyo tu bado Bomet. Unanipata? Amini usiamini, kuna kijana mdogo sana wa miaka 15 mwenye saizi vile tunabonga ako kwa hospitali inaitwa Litein Mission Hospital akipigania maisha yake. Ushasikianga ile fighting for your life. Mbona? Because huyu kijana mdogo wa miaka 15 alikula nyoka. Hey, si mimi nakushow. Nyoka, alikula nyoka ya green. Unanipata? Vile alienda hospitali naona alitibiwa kitu inaitwa anaphylaxis. Hiyo which sasa ni toxins. We, madaktari hebu mni guide. Alienda kufanyiwa anaphylaxis. We, watu wa Bomet rada kwani ni gani? Lakini ile story yenye hata nilikuwa nataka tuongelee sana hapa hivi ni hii story ya Geoffrey. Juu ukiangalia story ya Geoffrey, hiyo si ni homicide live and direct. Na mimi nashangaa aje, kwani itakuwa aje sisi kila siku ni mkuongelea tu huyu amegenya, amegenyesha mpoa wake, huyu amegenywa, amegenyesha mpoa wake. Like ni ngumu aje kukame up na laws zenye zinaweza sema mtu kama huyu Geoffrey akuwe executed in public, like wase wakicheki. Mimi nadhani watu wakiweza kuwa like ukimada msee, ukijuanga utamadwa, hizo stuff zinaweza reduce by 90%. Not unless upate sasa ule mtu amekasirika aseme akuondoe ndio yeye pia akuje aondolewe, like mwende nyi wawili. But mara mingi mimi na feel watu wanga wanamada wale watu wengine kwa sababu au watapata chance ya kuhepa. Juu mtu atashikwa miaka 15 20 achomoke. Kama alitoka akiwa na miaka, kama huyu Geoffrey ako na 35, akiweza enda ashikwe miaka 30, anatoka akiwa na 65. 65 huyo si ni kijana mdogo sana.